Akili Kalumila au wengi wananijua kama kakake Babla. Unajua Babla? Yule CEO wa zamani wa Simba, mimi ndo kakake Babla. Hii draw iliyotoka kwanza sisi tumefurahi sana wana Simba. Hii draw ambayo iliyotoka tumefurahi sana sisi wana Simba. Kama walivyosema wenzangu kwamba sisi hatuangalii nani anayekuja tukamuogopa. Sisi wote tunampokea. Tukishampokea ndio tunajua hizo kumfanyia kazi yake tunamfanyia vipi. Kwa sababu Simba timu kubwa, nao tuliopiga nao draw wote ni timu kubwa, kwa hiyo tunawapokea, hatuna shaka nao. Tunasubiri sana kwa hamu na tutafanya kile ambacho kinachofanyaje mashabiki wetu wanachokisubiri na timu yetu tunaamini bila shaka yote.
Unazungumziaje michezo kadhaa iliyochezwa na timu yako ya Simba tukiangalia kwa katika kiwango chao?
Michezo tumecheza michezo kama mitatu. Kwanza tuanze na ngao ya jamii kule Tanga. Siku zote kwamba mshindi yule ndiye anayeshinda. Mshindi sio mdomoni, mshindi sio kupiga kelele, mshindi yule anayeshinda. Kama ulivyoona vijana wamejituma, kujituma, wamefanya kazi ile inayotakikana, tukalipata kombe letu la nini la ngao ya jamii. Tunakuja katika mchezo wa ligi, mchezo wetu wa kwanza tumecheza kule Morogoro na wana Mtibwa Tamtamu Sugar, sawa eh? Kweli mpira ule kama ulivyoona vijana wamejituma kadri ya uwezo wao, tukapata goli la kwanza, tukapata goli la pili, ukitoka mistake kidogo akatufunga yule kijana Mateo Antoni. Tukajiuliza, hajafika dakika mbili akatupiga tena bao la pili. Tukajiuliza kijana vipi? Unajua siku zote mkubwa nguo ikimvuka na anachutama, ushaelewa? Kweli tukachutama, tukajiuliza tumekosea wapi? Tukatulia kama ulivyoona. Goli la tatu likaingia, goli la nne likaingia. Kwa hiyo vijana ile kazi wamefanya, tumefurahi sana. Tukaja katika mechi yetu ya pili iliyofanyika hapo uwanja wa Uhuru hapo. Kama ulivyoona, umeona vijana mpira ulivyopigwa ule. Mpira siku zote, mpira ni magoli. Mpira sio kurukaruka kama mekajaga mwiba. Umeona? Timu yetu mzuri, wamecheza vizuri, bao mbili zimetutosha sana za bao mbili. Kwa hiyo sisi timu yetu tupo nayo, tumefurahia kabisa uchezaji wake, wala sio na shaka.
Tumeona mchezaji wenu Inonga hajacheza mechi kadhaa kutokana na injury. Na sasa hivi tumeona akiungana na timu. Unazungumziaje katika mechi zake atazoenda kucheza katika Super League na klabu bingwa pia na kwenye ligi? Unamwandalia nini? Na tumeona kama hamna nafasi yake pale kutokana na mwenzie Onana ana perform vizuri na sisi huku tushamzoea Inonga akiperform vizuri. Unazungumziaje na ipi nafasi yake katika timu?
Inonga kwa kazi anayofanya nadhani dada mwenyewe unaikubali sana. Hata mheshimiwa hapa anakubali na wapenzi wote wa Simba wanaikubali. Inonga nafasi yake ipo tu. Kwanza yule mtu anajituma. Pili anatumia akili kubwa sana. Kama ilivyo jina langu la akili. Anatumia akili kubwa sana uwanjani. Kwa hiyo Inonga kupata injuries sio tatizo. Hizi kashaanza mazoezi. Kwa hiyo mimi na hakika nafasi yake pale ipo Inonga. Kwanza kocha mwenyewe anamkubali, pili amekuwa kiongozi kwenye timu, tatu anatumia akili kama jina langu. Kwa hiyo Inonga nafasi yake ipo pale pale. Hakuna shaka yote, nafasi ya Inonga ipo pale pale.
Unamzungumziaje mchezaji wako Kibu Denis katika michezo aliyocheza katika ligi na katika ngao ya jamii?
Kibu Denis kama unavyomjua mkandaji. Kibu Denis mkandaji. Hizi mechi alizocheza ingawa hajapata bahati ya kufunga goli, lakini Kibu Denis kwanza ana nguvu. Pili hakati tamaa mapema. Anajituma kadri ya uwezo wake. Ndio maana unaona kila kocha anayekuja Kibu Denis amweki benchi. Atamweka kipindi cha kwanza, kipindi cha pili lazima muingize. Anajua huyu mtu ana umuhimu wake. Wewe mwangalie katika mechi Kibu Denis anavyocheza. Anashambulia, pili anarudi nyuma kuja fanyaje? Kuja kuzuia. Kwa hiyo Kibu Denis ingawa katika hizi mechi tatu hajabahatika kufunga goli, lakini Kibu Denis namuamini, namkubali, anajituma kadri ya uwezo wake, afi moyo. Kwa hiyo Kibu Denis mkandaji, nafasi yake na ipo katika timu yetu, wala hana tatizo.
Katika klabu bingwa mechi yako ya kwanza unaenda kucheza na Power Dynamo ya Zambia. Unazungumziaje mchezo ambao utaenda kucheza Zambia na Power Dynamo?
Unajua dadangu, Simba sio watu mdomo mdomo mwingi sana. Nadhani hata ukiangalia katika East Africa Simba inajulikana vizuri sana. Pili hata hapa kwa Tanzania ni timu pekee ambayo ndio inaingizaga timu nne Katika mashindano ya makubwa. Umeelewa? Timu pekee ambayo inaingiza timu ngapi? Timu nne katika mashindano ya makubwa. Tutawaingiza wenginewe, baada tukatoka Simba ataendelea vile vile. Kwa hiyo sisi mechi tunakwenda kucheza na Power Dynamo kule Zambia. Mimi na uhakika kwa tunawafunga. Wala tuna shaka nao. Tunawafunga, tunaenda kuperform vizuri, tunawafunga kwa sababu sasa hivi kila tunavyokwenda kikosi kinafanyaje? Kikosi kinazidi kuimarika. Kwa hiyo kikosi kinavyozidi kuimarika, mambo yanakuwa mazuri sana. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wala wasiwe na shaka kuhusu timu yetu.
Unawazungumziaje majirani zako ambao ni Young Africans ambao wanatembea na slogan ya 5G? Unaizungumziaje hiyo?
Sawa, unajua siku zote mtoto ni mtoto tu. Na mkubwa alishazoea kwamba kushika kitu kikubwa. Yanga kweli mechi ya kwanza walocheza wakafunga bao 5, mechi ya pili wakafunga bao 5, hata mechi ya juzi wamecheza na JKT wamefunga bao 5. Wanacheza vizuri. Unaona, lazima tuwa kweli. Unajua siku zote soka inatakiwa uwe na ukweli kwenye kuongea kwako. Unaona? Sio hata kama mwenzako anafanya vizuri, basi wewe mpinzani basi wewe ufanyaje uongee kitu ambacho cha kuongea uongo uongo. Yanga anafanya vizuri. Umeona? Tukaangalia hata mchezaji hata mmoja mmoja wanafanya vizuri. Hizo bao 5 wanawapa sasa, wanawapa nini? Wanawapa morali washabiki wao, kwa sababu washabiki walilala sana. Wanawaamsha, wanawapa morali.
Uhofi na wewe hizo goli 5 zinaweza zikakukuta kama shabiki wa Simba, zikikupata wewe utajisikia?
Mimi tokea nizaliwe mpaka nimefika umri huu naona si ndo tunawafunga tu goli nyingi nyingi. Ukianza enzi ya kina nani Kibadeni, kuna goli 6 pale zimepigwa, deni mpaka leo halijafanyaje, halijalipwa. Tumekuja ambao mimi na akili zangu timamu najua nini maana mpira, wakapigwa mkono pale nani taifa pale wakapigwa mkono, azilipwa mpaka leo. Tukaja katika mashindano ya nani haya Azam Federation wakapigwa bao 4-1, lile moja anapiga Faisal bao la mbali ile, mpaka leo hawajafanyaje, hawajazilipa. Kwa hiyo kitu Yanga kufunga 5-5 hiyo ni nini? Bado unataka tufunge sisi watu wadogo, kwa sababu ukiangalia kama sisi tushafunga watu nyingi, tushamfunga mtu 8, tushamfunga mtu 7. Hizo 5 ndio usiseme 5-5 hizo. Wadogo wadogo akina nani hao, akina Mtibwa, akina Coast, unaona tushafunga sana 5-5. Kwa hiyo kama kweli Yanga sio kama Yanga mbovu, lazima ni mkweli. Yanga sio mbovu, Yanga ni timu mzuri. Kwa kama kweli wao wanataka kuonekana wazuri, basi watufunge sisi. Kama tuwafunga sisi, tumeanza 6, 5 na 4 watufunge. Hapo tunaona kweli Yanga sasa wapo makini kama sisi na wakubwa kama sisi. Sio wadogo wadogo na ukamata wadogo wadogo unapiga piga basi unapiga kelele nyingi mdomoni. Unaona kama mpira ngopo maneno huyu Masau Bwire miaka yote ngao anachukua kombe. Yule wa Mtibwa yule Tobias Kifaru miaka yote ngao anachukua kombe. Lakini mpira sio maneno. Mpira cheza chini. Mpira uwanjani. Kama mpira maneno, Tobias Kifaru, Masau Bwire kila mwaka ngao wanachukua nini? Wanachukua kombe kila mwaka. Lakini Yanga ni mzuri, sikatai. Wanacheza vizuri. Tunaona katika video, tukienda uwanjani tunawaona wanacheza vizuri.
Okay, asante sana ndugu Hakimu.